Karibu sana kwa wewe ambaye unazidi kufuatilia kile ambacho ni burudani zaidi katika mpango wa kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Usiache kutembelea www.dizmonline.com ili uweze kutisha, kwa sababu stori za burudani na michezo zote zinapatikana pale. Kila siku ya Mungu lazima upate kile ambacho kinakuhusu katika upande wa stories. Leo tumekutana na mmoja director mkubwa sana kutoka Tanzania ambaye tunaweza tusimzungumze sana kwa maneno, kwa sababu mara nyingi madirector hawaonekani, au sio? Hamuonekanagi sana.
Sure. Yeah man, yeah man.
Yaani nyinyi mnapenda kutia majina yenu pale na kazi yenu.
Nyuma ya kamera sisi. Yeah.
Kazi yenu ndio inaongea sana.
Yeah man.
Mimi nikurudishe kwenye ngoma ambazo ni kali ushazifanya.
Mm.
Kongoi.
Mm.
Unakumbuka nini kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye ngoma ya Kongoi ya Meda?
Nakumbuka nilikuwa nakaribia kumaliza chuo sasa nije Dar nianze kazi rasmi. Kwa hiyo nilikuwa inabidi nifanye video fulani ambayo nikifika Dar kujitambulisha kutakopo sitoi maelezo mengi sana, yani nitakopo tu labda natuma link au nasema director wa Kongoi. Kwa hiyo nilikaza sana pamoja na mazingira magumu ya kikazi, hamna hela lakini yeah man.
Okay. Kuna ndinga moja kitambo sana.
Eh,
Hivi iliwakosti kiasi gani kuitafuta ile gari?
ile sehemu ni kama ile ni kama hoteli imejengwa kiasili, sijui ni hoteli niite kitu gani. Kwa hata ile gari pia inapatikana mule ndani.
Oh.
Yeah man.
Kwa ile gari imewekwa kwa ajili ya mashughuli kama hizo.
Yeah, ipo tu kwa hiyo watu kufurahi.
Okay.
Ile gari inanesa nesa hivi kwa hiyo watoto wanachezea nini yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Alafu kwa Meda kiukweli kabisa, kama hata kuja kusema siku moja, lakini atakuja kukwambia wewe kwamba ni moja ya video kali sana zake.
Yeah man, yeah man.
Yaani akiangalia orodha ya ngoma zake, ile video ilitisha sana.
Yeah, huwaga anakubali, huwaga anasema hivyo yeah.
Okay. Unasema ni moja ya video ambazo zilikufanya uwe na hasira sana kwenye game.
Yeah.
Msanii mwingine ambaye naweza nikakumbuka kwa haraka haraka ambaye umemfanyia kazi Nay wa Mitego.
Mm.
Shika adabu yako.
Yeah.
Ile ngoma ilishikisha watu adabu mtaani. Hasa sini ambayo Nay anaonekana na ofisi kwenye ufuko wa bahari.
Yeah.
Nani alikuja na idea ile?
Ile ni sababu mimi sifikirii peke yangu, yani sifanyi kazi peke yangu. Kwa hata tunapokuwa na nyimbo, kuandika script na utafutaji wa vitu na timu yangu. Kwa hiyo tu katika ile kukaa pamoja na kuhangaika kufikiria ndo tukaja na idea ile pale.
Okay.
Yeah.
Tulimuona mchekeshaji Stan Bakora kwenye ile video.
Yeah.
Alafu wanasemaga yani kama Stan Bakora na Nay ni watu fulani ambao ni kama wanaendana fulani kwenye kuongea, mionekano yao sio sana kwenye mionekano, lakini hasa kwenye upande wa kuzungumza.
Mm. Eh, eh.
Wewe ndio ulikuja na idea kwamba atakayehusika hapa ni Stan Bakora?
No, sasa the fun thing ni kwamba tulikuwa tumeenda location, ile scene pale ilibidi acheze mwanamke. Kuna mwanamke tulikuwa tushamwandaa kwa ajili ya kufanya kama stand pale, umeona?
Okay.
Lakini sasa tumefika naye location, kuna matatizo yalitokea, akawa ameondoka. Umeona? Tukawa tunamsubiri sasa arudi tena.
Okay.
Kwa hiyo katika kusubiri time inazidi kwenda, afu Stani alikuwepo, alikuwa amekuja na Nay mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe ndo waling'ang'ania Stani akae. Mimi nilikataa kabisa kiukweli.
Okay.
Nilikataa kataa, ila baada ya kuona time inakata sana nikakubali.
Kwa naacha, acha tufanye.
Na kweli aisee, naona yani ule ndo ulikuwa mpango.
Okay. Na Stan katisha mle.
Sana. Yani alivyopiga tu ile take one. Yani mwenyewe sikujuta. Yani
Okay. Yeye si msanii yule.
hatari.
Anajua makamera kamera. Aya, huyo mwanamke alikuja kurudi kwamba vipi tena ama alikuwa na nia ya kuondoka kabisa?
Na sikuzingatia sana kwa sababu tayari mimi nilikuwa simuhitaji, ila nadhani alirudi, alikuja tena, ila sasa alikuta tayari tunapiga kazi. Yeah.
Okay. Unafahamu kabisa kwamba Watanzania wanamfahamu Nay kufanya video ambazo zina maswali maswali. Mara tunaona 966, tunaona mapembe mapembe, tunaona madamu madamu.
Mm. Yeah. Yeah.
Akukupatia ile ya namna hiyo kufanya ngoma ile?
Mimi napenda video zangu nyingi ukiangalia, napenda nifanye mtu tofauti na yeye alivyozoea video zake.
Okay.
Kwa hata mara kwanza ndo tulichokuwa nafikiria, yani yale mausiku usiku damdamu kama unavyosema. Lakini mimi nikaona hapana. Sasa kama nitafanana na, kwa sababu mimi mwenyewe ile ndo ilikuwa kazi yangu ambayo ndo kazi kubwa imekuja, yani kazi kubwa kweli na mpaka natetemeka, umeona.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sasa kama nikifanya kama alivyozoea kufanya, kwa nini nichukuliwe mimi? Si angeenda kwa watu waliowazoea. Kwa hiyo ndo maana mimi nikaweka kitu cha tofauti pia, na nashukuru kilikubalika.
For sure mimi nilishangaa yani nikasema Nay mara hii hajatia vile vitu vyake. Okay.
Yeah.
Na au, mle ni kama hujaonesha kabisa ile namba yake ya 966 kabisa haijaonekana.
No, ilionekana mwishoni video inavyoisha kabisa ile black screen ndo ikaja na namba hashtag 966, na yenyewe aling'ang'ania sana, yani iweke.
Yaani mpaka iwepo.
Kwa sababu alikuwa anasimamia kwa, yani Ile video tumemaliza kushoot ikawa inahitajika kutoka kesho yake. Kwa hiyo mimi akati naendelea kuedit na yeye akaja akanamalizia, kwa hiyo akang'ang'ania niiweke pale. Kwa hiyo,
Okay. Lakini ile ilikuwa ni kuandika tu, kwa hiyo haikuwa kwamba labda
haikuwa yani ilikuwa tu ni kwenye kuiandika kama title, kwa sababu yeye ni sijui ni lebo yake, sijui ni kitu gani, kwa hiyo ni kitu cha mteja.
Okay. Hashtag pale naenda basi.
Yeah, kwa hiyo lazima ukiandike akitaka.
Okay. Unamsikiliza mteja au vipi bana?
Yeah man.
Lakini pia kuna kipindi ambacho Moni Central Zone na Roma Mkatoliki walikuwa wameingia kwenye matatizo. Alafu wewe ndio uliwashutia video ya Usimsahau Mchizi.
Yeah man.
Ilikugusa kwa namna gani uliposikia tukio lile ya kwamba limetokea, alafu wana nini ushafanya nao kazi?
Kwa sababu alichukuliwa Roma Moni pamoja na producer aliyefanya ile nyimbo. Kwa hiyo katika ile package ya ile kazi na yani ukijumlisha na video, mimi ndo nilikuwa najiona kama nimebaki.
Okay.
Umeona? Alafu yani sasa kitu kibaya ni kwamba ukituma tulivyokuwa tunatuma tunamtumia message watu wote nilikuwa nikiwapigia zinaita, kwa sababu si tuna group letu tuko tu wenyewe, umeona? Kwa hiyo tunachatigi mule. Sasa message nikituma mule wanazisoma, yani kwa kwenye hilo group nikiwatumia inbox wanasoma, nikipiga simu zinaita.
Kwenye group. Okay.
Kwa yani kuna namna mwenyewe nikawa hata kukaa peke yangu nikawa naogopa. Umeona, kwa sababu hatujui ameondoka kwa issue gani, hatujui vipi.
Okay.
Yeah.
So ulipata nafasi ya kuweza kupiga story na Roma, yani na Roma wewe kama wewe baada ya kuwa ametoka?
Yeah. Yeah, mara nyingi sana nakuwaga nao.
Da. Pole sana kwa sababu ulikuwa unaguswa kwa asilimia kubwa na ulihisi umebaki wewe, kwa nini?
Yeah, shukrani, shukrani. Kama nilivyokuambia katika ile team, kwa sababu sasa hivi tunafanya kazi yani kama team ile kishikaji sana, hatuishi kwenye kazi, hata maisha ya kawaida tuko pamoja, umeona. Kwa wale ni washikaji zangu wa maisha yangu ya kila siku yani, umeona.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale kuondoka, huwezi kuwa na amani kama mtu kila siku unaonana nao. Kwa najua sio peke yangu ambaye sikuwa na amani, hata pamoja na wasanii wengine pale Tongwe Records pia najua na wenyewe hali na yenyewe ilikuwa kidogo tete. Huwezi kuwa na amani mzee.
Okay.
Yeah.
Ngomani ya Timbulo. Bongo Flava umeonyoshea vichupa. Timbulo mlifanya naye kazi ambayo ilionekana ni kama kisherehe fulani. Na huwa inakuwa ngumu kiasi gani kufake sherehe kwenye video?
Uzuri tulichukua watu professional, yani watu wapiga ngoma, umeona, wachezaji, umeona. Kwa kidogo ilikuwa tu ni kazi rahisi, watu ambao wamezoea matukio, kwa hiyo ni wanajua kuyaigiza kama kweli kuna matukio, kwa hiyo haikuwa ngumu sana.
Sababu ukiona ni kama kisherehe fulani kile baba.
Yeah man, yeah man, lakini ndio hivyo tulifanyia huko Bagamoyo huko.
Kazi za madirector hizo baba.
Yeah man.
Mnaangalia mnatengeneza kitu hakipo lakini kinakuwepo.
Hiyo ndo kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuitransform ile audio kuileta sasa katika mazingira ya picha. Yaani kitu kilichoimbwa, yani sasa ile feeling yake kufanya uione kwa kuitazama. Yeah. Kwa hiyo ndo kazi yetu na tumeizoea, ndio tunaifanya vizuri.
Okay. Kuna ujumbe ambao na moja ya madirector wakubwa kutoka Tanzania Nisher aliutuma katika mtandao akijaribu kuzungumza madirector wenzake. Bila shaka uliuona ule ujumbe.
Niliona.
Okay. Kile ambacho kinafanyika sasa hivi madirector mnajaribu sana kutengeneza mazingira ya kwamba kazi zenu zifike kimataifa zaidi. Hatua hizo unafikiri zinawezekana pia kwa nyinyi kufanya collab kwa directors na directors katika kufanya kazi za Bongo?
Kolabo tunafanya. Yaani tunafanya mara kibao, tunashirikiana. Hatuwezi tu kuandikana kwa sababu video ni dakika 3, 2.5, 4. Kwa hatuwezi tukaanza ukamwandika kila mtu aliyehusika, itakuwa ni kama movie, umeona. Kwa hiyo tunashirikiana sana yani. Yaani mimi kuhudhuria kwenye location ya director mwingine na director mwingine pia kuja kwangu, inatokea sana, lakini sasa hiyo ndo behind the camera, labda inakuwa haiwafikii watu, lakini tunashirikiana sana.
Ushashiriki video yote ambayo ilikuja kwa kubwa Bongo ambayo ulishiriki tu kwa kiasi chako?
Video yangu ya kwanza kubwa kushiriki ilikuwa ni Sofia Sofia ya alofanya Alfani, ile ya Ben Pol, ndio ilikuwa video yangu kama sikosei, yani kama nakumbuka vizuri, ndio video yangu kubwa ya kwanza, sio siku nyingi sana, ndio ambao nilihudhuria location.
Ben. Okay. Ben Paul. Ulihudhuria nini ukachekicheki mambo na?
Yeah. Baada hapo ni nyingi sana kwa sababu si nilikuwa naishi mkoani, kwa baada ya kumaliza masomo nimekuja nyingi sana yeah.
Okay, unafikiri sasa hivi katika movie za Bongo kipi ngoma za Bongo video zao, kitu gani ambacho kinaonekana kuwa ndo bado ni tatizo? Ukiangalia video unaona, kwa sababu najua nyinyi ni watu wa kwanza kuzitazama video zinapotoka.
Yeah, man, yeah.
Kitu gani ambacho unaona kinajirudia sana na kinaweza kuwa ni tatizo, pengine kinaweza kutukwamisha kwa namna moja ama nyingine?
Katika video zetu. Mimi nadhani kwanza hata urudiaji wa location Na urudiaji wa wale models, unajua, yeah, kwa sababu industry yetu haijapanuka sana, umeona watu tuseme kama hawajaelimika sana kuhusu mambo ya music video, kwa hata tunavyoomba location kwenye ma apartment ya watu kidogo inakuwa ngumu, hata kama una hela ya kulipia, lakini sijui tunakosa ile sijui watuamini, hawana trust na kazi tunazofanya. Bado kuna watu ni wagumu, wanaona labda kama ni uhuni au nini, umeona. Kwa hiyo tunakuwa kuna vitu tunakosa kama locations zipo, lakini tunashindwa kutumia, au kama magari unahitaji, au kuna baadhi ya seti hatuwezi kutengeneza, umeona.
Okay.
Yeah.
Na lakini mbele kuna kuwaga na mawakala wa kufanya vitu kama hivyo. Yaani kama director unamfuata wakala unamwambia bana mimi nataka 1 2 3 4, alafu yeye anahakikisha kila ambacho umekihitaji wewe umekipata. So siku unaenda kushoot ushaonyesha kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa Bongo vipi, tumefika level hizo?
Yeah, tuna watu ambao wanafanya hizo kazi kama kutafuta location, kuandaa zile set, umeona. Na sometime wao watu wanaotafuta location pia wanatuangusha sana, kwa sababu unamtumia wewe yani ni ma location manager, umeona. Kwa hiyo mimi nikiwa na shida ya location namuelezea kwamba mimi nina kazi yangu hivi, nataka location ya aina hii, aina hii, umeona. Sasa kwa hiyo utakuta wanatupa location za kufanana. Mimi naenda kushoot, sijui kama director mwingine ameshoot, sijui kama mtu mwingine, kumbe wote watu ni wachache tunawatumia wao. Kwa hiyo wanatupa location zile zile. Unakuja baadaye kazi zinatoka, unaangalia wote mmetumia location moja. Maneno yanaanza huko mtaani, bongo nini, ubunifu hamna, kumbe ni sometimes ndo vitu kama hivyo vinatuangusha pia.
Okay. Kuna kitu kingine kinaitwa white screen. Mara nyingi white screen.
White screen.
Naona nyinyi mnaitumia sana. Ile unakuta hakuna kitu mara nyingi sana kinakuwa pale tofauti na ile white screen. Sasa ni wewe director kuongeza vitu. Vipi unafikiri inatumika kwa usahihi kwa jinsi ambavyo tunashoot video zetu za Bongo?
Kila mtu anatumia sawa na anavyoona ni sahihi kwake. Umeona? Yeah. Kwa sababu sio mara zote video labda zinatoka kali, pia kali zipo.
Okay.
Oh, yeah. Kwa hiyo sio muda wote inatumika sahihi na sio muda wote inatumika vibaya.
Okay.
Yeah.
Sababu naona watu wengine ile white screen wanaongeza vitu pale mpaka unahisi da, ilikuwa ni white screen kweli? Watu wamejaa pale vitu.
Hayo yani, unajua mimi ninavyoongelea kwa mimi upande wangu, kazi ya sanaa, kazi au kazi ya ubunifu haina mipaka. Unafanya kile ambacho unahisi ni sahihi. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye kwa director hicho ni kitu sahihi. Kwa hiyo sisi kwetu inakuja kuwa mpaka unaitwa mkali ni kwamba una uwezo wa kuwaridhisha watu wengi kwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo ukiona video umejudge kama hivyo, hii mbona vitu vingi sijui nini, labda kuna watu wamefurahia.
For sure.
Ila kama watu wengi wamechukia, maana yake director hapo ndo unaitwa umefeli, umeshindwa kuwafurahisha watu wengi katika kitu chako.
Okay. Okay.
Yeah, yeah.
Okay. Bana, sisi tunafurahi sana, lakini pia tuambie yale yako jikoni jamani, kwa sababu najua yapo. Ushare na sisi kama jamani, mimi sasa hivi nawapatia 1 2 3 4 5.
Sasa sijui niwaambie watu nini, kwa sababu unajua hizi kazi tunavyofanya kama mamlaka ya utoaji kazi yapo kwa msanii. Kwa hiyo msanii akiongelea kazi yangu inayofuata ni hivi, na mimi ndo nakuwa na uhuru wa kuongelea labda jikoni kuna kitu hiki hapa kitafuata, umeona. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kutaja, labda nitaiongelea video ya Moni ambayo inatoka nadhani ni next week.
Okay.
Yeah, ndo ambayo inafuata.
Hii ngoma yake mpya hii.
Yeah, aloachia baada ya kutoka kwenye kutekwa huko.
Inaitwaje? Hii ngoma inaitwaje hii?
Tunaishi nao.
Tunaishi nao. Umekamua wewe.
Yeah.
Da.
Hii imekuwa tofauti kidogo kwa sababu katika video ya kwanza walivyoniletea ile ya Roma walikuwa wanataka video fulani ngumu sana kama nyimbo. Lakini mimi nikawa nimewalainisha, nikasema hapana.
Ile ambayo umetia mipira mipira nini, watu wako uwanjani, watu wamevaa jezi.
Yeah. Wenyewe walikuwa wanataka hip hop ngumu, video fulani ligumu, lakini nikawa kwa sababu hii nyimbo tayari ngumu, alafu soko inabidi tuangalie watu wote, hem tufanye kitu fulani kilaini laini, kwa ndo tukawa tumetengeneza ile pale video.
Sababu ile ni theme ya michezo kabisa hii.
Ila sasa hii round hii mimi nilikuwa nataka video fulani ngumu ya kutekwa nini, yani mimi nilikuwa bado mawazo yangu yapo kule, kwa nini tusiweke hivi? Ile jinsi anavyotetemeka, yani na sehemu waliotoka unajua ilikuwa mbaya, kwa hiyo ameshindwa, kwa hiyo nimeshoot katika namna aliokuwa anahitaji.
Okay. Tunaishi nao, wazo lako ilikuwa ni iwe katika mfumo fulani wa kutekwa tekwa na nini kulingana na kile ambacho alikipitia.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa ile ngoma alirekodi baada ya kuwa ametoka kwenye matatizo.
Yeah.
Na sasa wewe ndio ukahusika kwenye kutaka kujua vipi hii nikifanya naweza nikafanya katika mfumo wa kutekoteko.
Yani nilitaka iwe katika kidogo, yani iwe sio kutekwa sana kama walivyokuwa wametekwa, lakini tufanye katika mazingira fulani ya kukosa uhuru.
Oh.
Umeona, lakini kidogo bado wana ile
Ile tension kidogo haijaishi.
kuna namna fulani hivi bado kama sijui wako sawa.
Lakini kwa hiyo mlifanya katika idea nyingine tofauti.
Na bonge la video mzee.
Director NickLass. Tanzania kumekuwa na shida nyingine tena. Ngoja nitolee mfano mzuri na rahisi ambao nafikiri watu wanaweza kukumbuka kwa haraka. Jinako alifanya ngoma ya Arosto akiwa amemshirikisha Chin Bees na I think Nick wa pili pia. Katika ile ngoma ina video mbili. Video ya kwanza akafanya Director Nisher, alafu video ya pili akafanya Hanscana. Kwa wewe ambaye unaweza kuwa pengine una maoni yako, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Mimi mwenyewe na maoni yangu, wewe pia unaweza kuwa na maoni yako kama muhusika, kama expert wa hiyo department. Ile video ilirudiwa mara mbili. Wewe unafikiri sababu ambayo ilichukuliwa kurudia ile video, wao walisema kwamba ni nyeusi, kwamba kuna vitu fulani havionekani onekani na pengine walitaka vionekane. Kwa maoni yako wewe unafikiri ni tatizo katika muziki wa Bongo Flava?
Kuhusu wao kushindwana katika video mpaka ikarudiwa, sijui sana na sababu tofauti na labda kuongelea video nyeusi nini, lakini mimi naweza nikaongelea katika mazingira ya kawaida kabisa. Sasa hivi kumekuwa na wasanii wanatoa kazi, wanafanyia video, nyimbo ikiwa kubwa wanafanya tour ya nyimbo hiyo, na zile tour ukiangalia zinalipa sana labda vijijini, umeona. Na vijijini wakifika wapigi tu show, lazima kuna posters zitabandikwa za sura ya msanii, atapiga PA zile za labda kusimama kwenye gari watu wakiona, unajua.
Sure.
Kwa sura yake ni ndo mauzo makubwa sana huko kijijini, watu wakimuona wakimrecognize ndo wanaenda kwenye show, unajua. Sasa msanii akitoa nyimbo yake anaitegemea video, kaingia gharama anaitegemea. Wewe ukatoa video mtu haonekani sura, video yani too dark, nyeusi sana, unajua. Kwa hiyo tayari kuna namna inamwathiri kibiashara. Kwa hiyo ndio maana hata wasanii wengi hata mimi wakinicheki wanasema nataka video lakini anataka aonekane.
Nionekane.
Yaani hiyo ndio kitu kikubwa, yani ili biashara yake izidi kusimama, umeona. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona video nyingi zinazotoka, msanii anaonekana vizuri, hata kama umefanya usiku, make sure unavyo set lights zako mtu aonekane.
Okay.
Idea sio mbaya kuwa na idea za dark, lakini haitakiwi kuwa too much. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kibiashara uangalie balance.
Kibiashara yani unajua kwenye biashara lazima umsikize mteja wako. Kwenye biashara lazima umsikize mteja wako. Na hiki ndo kitu ambacho nilikuwa naongea mpaka labda mpaka Nisher akashusha page fulani kubwa.
Niliona post hiyo babu.
Umeona? Mimi nilikuwa naongelea kitu cha aina hii kwa sababu kama video za Nisher toka ameanza, comment kila ukisoma kila video lazima ukute comment ambazo zinazungumzia yani aongeze mwanga kwenye video.
Oh, video zinakuwa nyeusi.
Umeona? Kwa video zake sio mbaya, na yeye ni director mzuri sana, lakini ile test labda haijawafurahisha asilimia kubwa ya watu. Sio kwamba muda wote inawafurahisha. Ni kweli zile video zikifanyika mbele mtu anasifiwa, bwana bonge la video kama mbele, hata tukifanya bongo tunakaa kama mbele, lakini inafurahisha watu wachache. Sasa ni vizuri unapofanya video za test yako pia sometime wasikize mashabiki, sio mbaya.
Okay.
Umeona? Kwa kama mashabiki wanataka waone wasanii na wasanii wenyewe wanataka kwenye video waonekane watoke weupe. Ndio maana hata mzungu aliweka filter za Instagram. Ukipiga picha mtu anaweka filter ili atokee mweupe. Sasa hii video umeweka mweusi kinoma. Video kila siku unatoa.
Alafu pengine msanii kanyuka pamba nini?
Umeona? Hapo mtu kapiga sijui fubu kitu gani akionekani kwenye video. Umeona? Kwa sasa kwa nini aende kununua?
Okay.
Kwa hicho ndio kilichotokea. Sasa mimi katika kuongea hivyo, hiyo ni namna ambavyo zile expectation za mashabiki zinaharibu ubunifu wetu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ubunifu wako ni mzuri, lakini sasa utakuta ukienda mtaani sio watu wote wanaofurahi. Kwa basi hata at least mara moja wasikilize mashabiki wape wanachotaka.
Okay.
Mimi ndio nilichokuwa nimeongea, lakini kuingia Instagram na kutana na bonge la ujumbe F words, B words, sijui vitu gani, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani hata Nisher labda angenisikiza vizuri, nadhani angekuwa amenielewa. Mimi sikumuongelea kwa ubaya. Na swala kusema kwamba labda nimuonyeshe Pesa ndo nijaribu kumfundisha. Mimi sikumfundisha. Niliongelea katika kibiashara. Sio lazima uwe director ili ugundue kwamba wateja wako sawa. Inabidi wape wateja wanachotaka. Umeona? Kwa hiyo kauli ya kusema nionyeshe pesa ndo nijaribu kumuelekeza cha kufanya haiko sawa. Sisi hatujajiwi kutokana na pesa tulizonazo, tunajajiwa kutokana na ubunifu wetu. Hata ukiangalia mzee aliyefariki juzi, yule ni mbunifu, tunatumia nembo yake ya taifa. Umeona? Nembo yake aliyochora tunaitumia taifa, lakini amekufa maskini. Kwa hiyo eti kwamba unamdharau kwa sababu ni maskini, hapana. Hutakiwi mimi kunijaji kutokana na pesa unazomiliki au wazazi wanamiliki. Unajua, unatakiwa tu kama tunaonyeshana kazi tuonyeshane kazi. Haina haja ya kuweka pesa eti tuonyeshane pesa ndo kazi, hapana, haiko sawa.
Okay. Nafikiri haina picha mbaya kwake pia, naamini alikuwa labda pengine alifanya ikatafsiriwa tofauti, ama pengine alimaanisha, lakini naamini kuna uwezekano kwamba hakuwa na nia mbaya.
Yeah man, yeah man. Katika tu kueleweshana, yeah.
Okay, lakini pia inawezekana pia kwa upande wako ulikuwa na nia nzuri ya kuhakikisha Bongo Flava inapata kazi ambazo zina ubunifu na nzuri zaidi.
Yeah man.
Kwa hiyo tunategemea pengine mtakuja kupiga story, mtatafutana, mtaambizana vitu vili vitatu.
Hatuna tatizo kabisa.
Yaani wewe una tatizo. Kwa upande wake hatujajua.
Hata yeye naamini hana tatizo. Yeah man.
Hata sisi tunaamini hivyo, au sio?
Yeah man, yeah man.
Tunaamini mtafanya vitu vikubwa sana. Na kila ambacho kinatolewa kama maoni, bila shaka watu tusikilizana, afu mwisho siku tufanye kile ambacho kitatisha zaidi katika Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, sure man, sure.
So tunashukuru sana, lakini pia tunashukuru umeweka clear kwa sababu watu nahisi ni kama walikuwa hawajaelewa.
Yeah.
So wewe hautapost.
Hapana, mimi siwezi kujibu. Mi naongelea tu kazi. Kwa hiyo tumeishia hapo.
Haina noma bana. Asante sana kwa hilo babu.
Yeah, shukrani sana.
Pamoja. Tumetisha.